Naambiwa ukimpenda mtu mwambie tu ukweli, na ukipendwa basi acha kuringa. Kuna watu wanatafuta nafasi ya kupenda na kupendwa. Sasa leo nawaletea mzigo huu hapa wa kuitwa Betrayed Sisters. Utazama full link ipo kwenye description hapo chini. Ungana nami Majis Junior mwanzo hadi mwisho wa mzigo huu ili twende sawa. Sasa tuanzie hapa kwa hawa wanandoa hapa, mchezo wa kuitwa Nosa na mkeo wa kuitwa Susan. Wanacheza zao na kufurahia maisha kama kawaida. Unapata nafasi ya kufurahia mahusiano yako, basi furahia, au sio? Sasa leo wanatoka zao misili, mchizi akamwona mdada mmoja hivi akamshobokea. Wanaonekana wanajuana kitambo, na mchizi anamsifia bidada kuwa amebadilika kinoma, yani amekuwa mtamu kinoma. Mkewe akachomoka kwenye gari amemind. Nosa, Nosa, nini kinaendelea? Njoo kwenye gari. Ah, baby subiri, ni rafiki yangu wa zamani, tulia hapo nakuja. Bidada akamind akasepa, na mwamba akachukua namba bidada hapa akasepa. Sasa kufika humu kimewaka. Hivi huoni kama umenivunjia heshima mbele ya rafiki yangu? Kwa hiyo umeniona mimi si chochote si lolote mbele ya rafiki yako, sio? Mchizi akamind akasepa. Bidada akamshika hivi, mchizi akajigonga kwenye kabati hapo. Basi akaletwa daktari akamwangalia na akamwambia yuko sawa tu. Sasa kuna mchizi hapa amevimba kwa mshikaji, ila bidada amemind. Nimeshindwa kuona watu wanakuja kwenye nyumba yangu kila siku. Kuniambia nini cha kufanya na moyo wangu? Baby, nini kinaendelea? Huyu rafiki yangu au kwa sababu nimeacha kusalimiana na rafiki zako tukitoka? Mchizi akawaambia anawapenda sana na kama wanataka ndoa yao idumu basi wakamuone therapist naye ataelekeza wapi pa kwenda. Mchizi akasema ile bidada anaonekana kuchukia sana suala lile. Sasa hii ndoa yao inapitia changamoto, wana furaha mara chache, alafu muda mwingi ni ugomvi tu kati yao. Sasa wakavimba hadi kwa therapist hapo na akawapokea. Sasa kama dakika 15 hivi zimepita, ukimya umetawala. Mwamba akauliza kama ni sehemu ya tiba yenyewe au la. Susan akaulizwa kama yuko sawa na yuko tayari kuongea. Bidada akakubali, ila anadai haamini kama itasaidia. Okay, nataka nyie watu mnieleze ukweli wote na hakuna kupindisha chochote kile. Sasa hapa tunapewa story na tunamuona Nosa na begi lake. Anaonekana anaenda safari. Ghafla anapigiwa simu na anapewa taarifa kuwa mkewe amepata ajali na yuko hospitali. Kwa hiyo anatakiwa awahi akamuone mkewe. Nosa akavimba hospitali na daktari anampa taarifa kuwa mkewe amechubua kidogo spinal cord. Kwa hiyo unataka kuniambia mke wangu hatatembea tena? Hapana, kama unaamini kwenye miujiza mkewe atatembea tena. Na vipi kuhusu mtoto? Tafadhali niambie kama mtoto yuko salama. Na mchizi anapewa taarifa kuwa mtoto amempoteza. Mchizi aliumia sana. Sasa wakarudi humo, mchizi anajaribu kumweka sawa mkewe, atulie, yote ni mipango ya Mungu tu, atatembea na watapata mtoto mwingine. Bidada anaumia sana na mwamba akamwahidi kuwa atakuwa naye pamoja hadi atakapokuwa sawa, asijali kabisa kuhusu hilo. Basi mwamba akawa anamwangalia mkewe, wanacheza pamoja na mambo mengine yanaendelea. Sasa leo kuna ugeni umefika mtaani hapo, akabonga na mlinzi akapeleka taarifa ndani kuwa kuna mgeni nje, anasema anataka kukuona. Amesema anaitwa nani? Amesema jina lake Familia. Familia? Eh, Familia. Basi bidada akakaribishwa ndani. Hey twin, yo, niliwezaje kukaa mbali bila wewe? So mtu dada yangu, ulikimbia siku ya harusi yangu, hivi uliwezaje kulala usiku wewe? Na hiyo ndio sababu niko hapa. Nisamehe sana kwa kilichotokea. Niko hapa kufanya kila kitu kiwe sawa. Mchizi akawa anashangaa tu haelewi. Kwa hiyo tumsalimia mume wangu. Oh, hello shem lake. Mchizi akamchukua mkewe akapumzike na wakamwacha bidada pale amepoa. Mwamba akamuuliza mkewe kwa nini dada yake yuko pale na amemwalika vipi bila kumwambia. Bidada akakataa kuwa hakujua kama atakuja na kwa nini hutaki awe hapa? Sababu sitaki maigizo mimi, mambo yataharibika hapa. Hivi umekuja kufanya nini hapa? Niko hapa kumwangalia dada yangu, nafikiri nitakuwa nafanya nini? Sikia, kama uko kwenye hii nyumba kinyume na huruma na kushauri uondoke. Mimi na mume wangu hatuhitaji msaada wako, tunajiweza. Uliondoka siku yangu ya harusi, ukablock namba yangu, pia social media zote ukaniblock. Alafu natarajia uje hapa nikupokee tu kweli? Hapana, najua nilikuacha kwenye siku yako muhimu na ya furaha. Nimekuja kuweka mambo sawa, tafadhali. Mimi na mume wangu tuko sawa, tafadhali uondoke, nisamehe. Sasa chumbani, bidada anajaribu kumshawishi mumewe kuwa dada yake anaomba msamaha, kwa hiyo wamsamehe tu na wampe nafasi nyingine. Pia hatokaa muda mrefu ataondoka. Sasa asubuhi mwamba akapokea simu na akashuka chini kuzungumza. Kufika sebuleni hivi kuna huyu pacha wake na mkewe na akawa anamtega pale. Hey Mr Nice Guy, anampapasapasa mchizi. Mwisho mwamba akasepa na akarudi chumbani. Baby, dada yako anaondoka lini kwenye hii nyumba? Uko sawa kweli? Dada yako anaondoka lini kwenye hii nyumba? Ongea naye mwambie aondoke kwenye hii nyumba, tayari ameanza ujinga. Sasa wakiwa wanapata chai hapa, ila mwamba akafika akasalimiana na mkewe alafu akasepa. Hivi bado ana hasira na mimi? Si nilishaomba msamaha lakini. Sasa usiku mchizi amerudi amemkuta shemeji yake sebleni hapo. Hey, za jioni shemeji, siku yako ilikuwaje kazini? Somto, hauna haki yoyote ya kuniuliza mimi maendeleo yangu. Nachotaka ni uondoke kwenye nyumba yangu. Mimi na wewe tunajua kwa kwangu ufurukuti. Ah, ilikuwa na sio sasa hivi. Tafadhali nisamehe, nachohitaji hapa ni amani tu. Kama kweli unataka amani, nitoe kwenye huo ujinga wako, vinginevyo. Mchizi akasema. Sasa hapo sebleni hapa na maaba yao na nini, bidada anawachora tu. Pale mwisho mwamba akaaga akaenda zake kazini. So mtu akawa anajikosha pale kuwa mwamba ni mwanaume wa tofauti sana na dadake ana bahati sana. Bidada akamuuliza kama ana wivu kwake na mumewe, ila akadai kuwa alikuwa hivyo mwanzoni, ila kwa sasa hana kabisa. Kwanza mwamba sio taipu yake, yuko pale kwa ajili ya kumhudumia dada yake tu na si vinginevyo. Mwisho bidada akamuomba ampeleke hospitali akacheki afya yake.
Sasa upande wa pili tunamuona Somto amepoa kitandani hapa na Mwamba anatoka bavuni. Unafanya nini hapa? Niko hapa kwa kuhudumia. Yuko wapi mke wangu? Yuko hospitali, anafanya check up na atachelewa kurudi. Kwa hiyo umemwacha hospitali mke wangu, alafu unakuja kulala na mumewe kwenye kitanda chake. Oh, kama hiki kitanda ndio tatizo basi tutatumia sakafuni. Tusivunjie heshima kitanda chako. Toka nje, toka. Akavimba ambebe hivi, akampa juisi ya limau hapo na jambo likapita. Upande wa pili bidada anashangaa kwa nini ndugu yake hapokei simu na amemcheki mumewe pia haokoti. Bidada akavimba pale anadai ATM ilijaa mko, ndio maana akachelewa kurudi. Sasa nyumbani wanapata msosi, Mwamba anakula kama kobe hivi kichwa chini. So mtu akamwekea mguu Mwamba, mchizi akaigiza kupaliwa na chakula, akanywa maji, mwisho akasepa. Wakawaza labda mchizi hajakipenda chakula ndio maana kaondoka. Sasa leo bidada anamuuliza mumewe kama anamchiti na mwanamke mwingine au la, maana kama hamuelewi hivi. Mchizi akamwambia hakuna kitu kama hicho. Sasa mtu akatokea pale akawa anamtegetega Mwamba na akamvuruga Mwamba, akawa anajiumauma pale na akadai anamfuatia maji mkewe. Dada akamwambia mbona sijaagiza maji, basi kama vipi lete juisi. Mchizi akavimba hadi jikoni, akamwambia Somto aache kabisa. Mkewe ameanza kuhisi kuna jambo linaendelea. Ghafla Susan akaingia pale akawafuma. Somto, nimekukosea nini mimi? Kwa nini uliniruhusu nikae ndani kwako tangu siku ya kwanza? Unajua nini? Nilijua uko smart sana, kumbe kipofu. Nilikuacha ubaki kwa sababu ulisema umebadilika na unataka kufanya mazuri kwangu. Nilikuamini, nilikuacha ukae kwa sababu nakupenda ndugu yangu. Na kwa nini uliolewa na mwanaume ambaye unajua nilikuwa na mahusiano naye? Kwa nini? Lakini ulisema naweza kuishi naye. Ulisema umpendi, ujali, naweza kuwa naye tu. Nilifanya kile ulichoniambia na uliamini Susan, kweli? Na usichokijua siondoki, nitaishi hapa. Kuishi wapi? Chukua kila kilicho chako usepe. Hutakiwi kukaa hapa. Siendi kokote kwa sababu nina ujauzito. Sasa tunarudi upande wa pili kwa therapist na Mwamba anauliza Somto alimaanisha nini aliposema kuwa yeye ni mwanaume wake. Sasa mchizi anatupanga kwa alipokutana na mkewe alivutiwa sana na ndugu yake, ila mambo yalibadilika baadaye. Sasa Somto na dada yake Susan wako hapa wanasubiri gari, ila bidada akasahau kitu nyumbani na akakirudia, na Mwamba ndipo akatokea hapa akasalimiana na bidada ila akamchomolea. Susan aliporudi akawakuta pale, akasalimiana na Mwamba na mchizi akaomba watoe kwenye msosi, maana hajui wanapouza misosi. Somto akamwakia Mwamba kinoma, ila Susan akamwambia tu ajiunge naye wasijali. Basi mchizi akatoka nao out. Usiku akawarudisha kwao na akaomba namba ya Somto, ila bidada akakaza. Susan akamwambia atampa namba yake na atawasiliana kwenye simu yake. Sasa ndani Somto hataki kabisa kuelewa na kwamba kwa sasa tayari ana bwana mpya. Ghafla Mwamba hapa akavimba ndani, anaitwa Pascal, akamtambulisha kwa dadake kuwa ndo bwana wake mpya, ila Susan hakupendezwa na namna mchizi alivyoingia ndani bila hata kupiga hodi. Wakasepa kuzungumza nje hapa. Dada yako hanipendi kwa sababu mimi maskini. Hapana, unaingiaje ndani bila kupiga hodi? Kama dada yangu angekuwa hajavaa nguo ingekuwaje? Basi Mwamba akaomba msamaha pale yakaishi. Badala akamwambia anampenda kweli hata kama hana maokoto. Sasa Mwamba akawa amemrukia Susan hewani na akabonga naye. Bidada akamshukuru kwa kuwatoa out pamoja na ndugu yake na akauliza kama ile ni mbinu ya kumpata ndugu yake, ila mchizi akakataa. Mchizi akauliza kama dada yake yuko pale na akaambiwa kuwa hayupo, ila atamjulisha akifika. Sasa Pasco yuko mjengoni hapa anapata zake msosi, anasifia tu kwa chakula kilivyo kitamu. Mwisho akampanga bidada kuwa kwa sasa yeye ni maskini, anahitaji muda na mtaji kidogo hivi, kila kitu kitakuwa sawa. Bidada akampanga kuwa yeye anampenda hivyo hivyo na asijali, yeye ni wa kwake tu. Mchizi akamchapa ahadi zake za uongo na kweli pale kwa atampeleka Paris, Rio de Janeiro. Sasa baadaye bidada akamuuliza anahitaji kiasi gani ili aanzishe biashara yake, akamwambia kama naira milioni 2.5 au 3 hivi itakuwa poa. Akarudi home na akampanga dada yake kuwa anataka kama naira milioni 3 hivi aanzishe biashara. Dada akamwambia kwa sasa hana hizo pesa. Dada akaondoka. Sasa bidada akavimba hadi kwa Mwamba na akamkaribisha na akamletea kinywaji. Mchizi anaimba zake kwa hisia. Sasa upande wa pili Pascal amevimba kwa demu wake, akawashia moto na Susan hapo kuwa hayupo na aendelee kumtafuta hadi atakapopokea simu. Huku Mwamba bado anaendelea kuimba zake. Mwisho bidada akamsogelea Mwamba na akamkisi. Akadai kuwa anataka kuondoka, hakutegemea kama kile angekifanya. Mwamba akamwambia asijali, atampeleka nyumbani na asiwaze. Sasa jioni akawa amemrudisha nyumbani hapo na mabusu kibao, akaondoka. Kumbe mwanetu Pascal alikuwa ametulia zake chobingo hapo, anashuhudia kila kitu. Sasa dadake akamwambia nimekuona umembusu. Oh, ni kwa mtu ambaye amenipa naira milioni 2 bila hata kumuomba na bila hata kuomba seksi. Dadake akamwachia kwa sio vizuri, amemcheki jamaa kwa kuwa alikuwa na shida tu, sio poa. Sasa leo akawa amemwalika Susan na mshikaji wake wa kuitwa Mark na akajikosha pale kwa amempata mwanamke wa maisha yake na anataka watambulishe kwao. Mchizi akapiga goti na akamwomba bidada amuoe. Nini? Ujinga gani huu? Unafikiri nakupenda? Bidada akasema. Sasa nyumbani dada yake akamuuliza kwa nini alifanya vile kwa jamaa. Bidada akamwambia huo ni ujinga aliofanya. Nani alimwambia nataka kuolewa? Na hata kama ingekuwa hivyo basi hata isingekuwa kwake. Unamtetea sana. Kama unamtaka basi kuwa naye. Mimi hata sijali na sifikiri kabisa kuhusu yeye. Mchizi usiku akavuta waya kwa bidada na bidada akamchomelea, akamwambia kuwa anamchukulia kama rafiki tu ambaye ataomba ushauri kwake na ataomba msaada kama atakuwa na shida. Vipi kuhusu zile hugs, kiss na SMS, video calls hazimaanishi chochote? Hivi unaona kama unafaa kuwa mwanaume wangu kweli? Haufai, haufikii hiyo level hata kidogo. Mchizi akawa ametoswa namna ile na ile pisi, akavurugwa kinoma yani. Mwisho akachukua kopo la sumu hapo, ana mpango wa kuwahi nafasi mwisho wa nyodo kule, ili anataka kunywa tu ile sumu. Susan akatokea na akamuwahi. Unataka kudhulumu uhai wako kwa sababu ya mwanamke tu? Mbona wanawake wako wengi? Mchizi akawa analalamika kwa watu wanamcheka, wanamrekodi video za kumdhihaki na kilichotokea pia mama yake anamsema vibaya. Basi bidada akamtuliza na akamchapa juisi ya limao.
Hapo. Na baadaye mechi imechezwa, mchizi akachukua pete akampa bidada na akamwomba msamaha kwa kutomchagua yeye kabla, anaomba akubali awe na yeye. Dada, hivi uko serious kweli? Ungechukua ile pete ni ya kwako. Hivi watu watanionaje? Watasema nimemchukua mwanaume wako. Hapana, wewe nenda, mi siwazi kabisa kuhusu hilo. Ile pete ni ya kwako, kachukue. Nyewe watu mtatengeneza kapo bora sana. Sasa tukirudi kwenye stori, tunamwona mchizi siku moja amekusanya nguo zake na anataka kusepa kwa kuwa amemkosea sana mke wake, hawezi hata kujisamehe mwenyewe na anaondoka. Ila bidada akamwomba sana asiondoke, ila mwamba anakazia aliposhika. Sasa nje mwanetu Pascal amevimba hapa na anawashiana moto na mlinzi kwa amemfuata mwanamke wake anaishi mule ndani. Sasa ndani bidada anamuomba mwamba asiondoke, anamwachaje yeye pale kwenye kiti cha matairi vile, ila bidada anamuomba asiondoke na kama anaondoka basi ampeleke kwenye nyumba ya baba yake. Sasa zile kelele zikawa zinasikika ndani, Pascal amevimba hapa na anadai kuwa anataka mtoto wake na hataki kuelewa. Unazungumzia ujauzito gani hapa? Hii mimba ni ya kwako. Bidada akawa anamzuia Pascal asiendelee kuongea. Mwamba akambeba bidada juu kwa juu na akasepa na mwali wake hapa. Sasa kwa mshauri huku ni vilio tu, bidada aelewe, anadai mumewe alilala na dada yake kwenye kochi, jikoni hadi kitandani kwao. Mwamba akaomba sana msamaha na akaomba apewe second chance, ila bidada anadai aweze kumsamehe, anajaribu lakini anashindwa. Mchizi akaomba sana asamehewe. Mwisho karudi nyumbani na bidada akamsamehe mumewe na wakayapa mahusiano yao second chance. Sasa mzigo wa kuitwa Betrayed Sisters hivyo ndo tunaumaliza. Nadhani tumepata cha kujifunza. Wale wadada wastaki nataka unaweza ukatumika alafu ukatoswa. Pia kuweni makini sana kwa watu ambao mnaanzisha nao mahusiano. Asante kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa mzigo huu mkali wa kuitwa Betrayed Sister. Mimi naitwa Majis Junior, hadi wakati mwingine, chao.